Workplace watu wanarogana. Najua mnaogopanga kusema, wacha niwaongelele. Unapatanga kuna kamtu kwa kampuni yenye iko na watu 400, kakikosana na mtu ama wabishane na mtu, either ufutwe hiyo kazi ama ukufe mysterious death. Kwa kampuni unastukianga hata kuna mtu anaogopa mpaka na manager ama supervisor, hawezi pigiwa kelele. Ukimpigia kelele anasema "Wacha tuone kwenye ataenda." Guys, let's create awareness, kwa sababu najuanga wengine wanasemanga ye maybe ni coincidence. Hakuna venye utakuwa wewe tu unaogopwa na kila mtu, ati mkimbishana na mtu kidogo tu uwezi hata ambiwa makosa bila kumwambia ha, unajua kwenye nimetoka, hmm? Na unastukia si jokes, simfanye research. Kwa kampuni kuna tumtu tunakuanga tumeogopwa, unastukia we huyo kijana mkikosana na yeye ujue utafutwa, utafutwa tu, na si ati ni gossip, yani unapatikana tu na tumakosa petty unafutwa, ama unastukia unajua huyo mama amefutisha managers watatu, aambiangwi kitu. Ai, si muandamane. Once mumejua kuna kamtu kama hako ati kakikosana na mtu either afutwe ama aende apate mysterious death, andamaneni katoke. Na hii ni serious na imekuwa ikitrend. Kwanza kuna kampuni unastukianga, hii kampuni kuna a group of people au hata manager hawaulizangi kwa sababu amekuja akaambiwa ujue wale au waine ukiwaona hivi usiwatusi hata usiwakeleleshe. As in, kampuni si ya mamako. Wewe unaenda huko sijui ni madawa ama ni nini, lakini huwezi ambiwa kitu hata na manager. Fanyeni hiyo research muone. Kuna watu workplace hawawezi pewa msomo. Hmm? Ati akipewa msomo unasikia akisema wacha tuone ataenda wapi. Unastukia huyo mtu ameenda amepata ka accident, amekuwa kiwete ama amekufa. Hebu watu wa create awareness, kama mnajua kuna tumutu kama uto kwa kampuni, hebu mgome kamutu katolewe, kwa sababu ni serious na watu wananyamazanga. Hakunanga coincidence. Unajua watu wengine wanasemanga maybe hakuna hizo ni vitu normal. Ah, ziko. Hakuna venye ati kwa hiyo kampuni umekaa 10 years na hiyo 10 years watu wanakuogopa. Hata manager akikuja anaambiwa aya, ujue managers wamefutwa kama saba juu yake, ujue supervisor, na hawawezi pigiwa kelele. Ah, hebu watu waandamane, mkijua mtu ni kama anatumia madawa, wacha atolewe kwa kampuni, kwa sababu najua hii imekuwa community disaster. Hata si community, ni disaster kila place, workplace kuna watu wanatumia madawa. Hiyo nayo hata mkafanya research mnajua ni ukweli, lakini kamati ya roho chafu inasemanga wacha kuwekelea watu, simfanye research. Huwezi kuwa unakosana na mtu tu, hata mtu wa kawaida, hata wacha wakubwa, mkimbishana tu na yeye kidogo, anakwambia we ha, utanijua kidogo kidogo umefutwa, ama kidogo kidogo umegonjeka, kidogo kidogo ama umekufa. Wacha watu wa create awareness. Once mumejua kuna tumutu kama uto, better muongee na manager wafutwe before waue watu wote. Kwani kampuni si ya mamako ama nyanyako, na unaenda kutumia madawa huko ati uwezi ambiwa wewe ni unbwogable, untouchable. Ai, to create awareness na mfanye research mjue kuna tumutu kama uto kila workplace. Kwa kampuni hata kama ni workplace yote kuna uto tumutu.